Rahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali shehe?
Heri Sheikh.
Mbona umeweza kutabasamu kwanza shehe wangu?
Na ndo kaida Muislamu kutabasamu Sheikh.
Tabassumu kaliwajhi akhika sadaqa.
Sadaka.
Kwa hivyo unakuita nani ndugu yangu?
Naitwa Hassan.
Hasadi nani?
Hassani Azizi Bahari.
Sawa sawa. Ni muda gani ambao umeanza kuja katika kituo hiki cha dua?
Leo ni mara ya pili. Leo ni mara ya pili.
Vipi katika mazingira yako ambayo unavyojiona wewe tangu yale matatizo yako ambayo uliokuwa nayo mpaka hivi sasa, ingawa ni mara ya pili, lakini kama ni chache, vipi kwa maendeleo unayaonaje?
Insha Allah, Allah anajalia kheri.
Baadhi ya mambo yako unayaona kabisa.
Shwari kabisa. Kabisa.
Unawaambia nini baadhi ya ndugu zako, jamaa, marafiki na wengineo ambao wana matatizo mfano wako?
Watu wasogee kwenye kituo ili wapate neema ni Maula kutoka kwa Allah.
Ni nani ambaye alikuconvince mpaka kufika hapa?
Ni takwa tu. Ni takwa ndio imeniconvince mpaka nafika hapa, kwa sababu sisi wengine hatuendi kwa waganga, hatuendi kwa wachungaji.
Sawa sawa.
So tunakuja kwa watu kama hawa ambao wanatupa dua. Na dua ndo kheri. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema ndo muombeni, yeye atawajibu.
Sawa sawa.
Sisi tunasogea hapa kwa sababu ya kuombewa dua.
Basi Allah kutie wepesi katika hilo.
Inshallah, amin.
Akhi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unakuita nani ndugu yangu?
Mimi wananiita Rajab Muhozi.
Rajabu?
Muhozi.
Rajabu Muhozi. Rajabu, unaishi wapi?
Mimi naishi hapa Tabata.
Tabata. Kwa maana jirani kabisa na hapa.
Jirani kabisa.
Kuna vituo vingi sana vya madua vimeanzishwa mfano wa hivi, lakini kwa nini umeamua kuja katika Bidabida?
Yani mimi nilikuwa sijui kwa kuhusu mambo ya vituo mimi nilikuwa sijui, lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja tunafanya kazi naye. Siku moja aliniambia eti kuna dua, kuna kituo. Nikamwambia acha, na mimi mambo hayo napenda sana. Yaani ukipenda kufanya mambo ya ibada, ndio hivyo tu nimekuja na mimi. Na
Umekuja kwa sababu unapenda tu mambo ya kusomea somea dua, ama umekuja kwa sababu matatizo ambayo ulikuwa nayo yanatokana na mambo kama haya?
Mimi mtu wa kupenda kufanya ibada. Ndio maana nimekuja kabisa. Kwa sababu najua kuja huku ni ibada. Unaona? Ndio maana nimekuja. Na matatizo yakiwepo tu tutafanya dua inshallah.
Naam, mtazamaji Sambawiytv, hao ni baadhi ya mashuhuda ambao tumeweza kuongea nao katika kituo hiki cha Bidabida Dua Center kilichopo hapa Mburahati, mtaa National Housing, ambao wameweza kujaribu kueleza zile changamoto zao ambazo yanawakuta katika maisha. Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Hamisi Saidi Kabumba, presenter wako ambaye nakuletea kila siku matukio mbalimbali kupitia chaneli yako hii pendwa ya Sambawiytv. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ulikuwa nami awali mpaka tamata tukio hili, lakini bila kumsahau kabisa nyuma ya kamera ndugu yangu pale Omar Shehoza, msambaa fulani hivi mfupi na ufupi wake, lakini licha ya hivyo ni mtoto mdogo lakini ana akili nyingi sana, daktari wa nyoyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.